Uliniambia ulikuwa na duka. Eh?
Nilikuwa na duka yangu ya kuuza spare parts za magari. Nilikuwa nimebarikiwa, nilikuwa na pesa, nilikuwa tajiri.
Umeoa, uko na mke, umefanya harusi kanisani.
Nimeoa mtoto, niko na mke, mtoto nimefanya harusi kanisani.
Kulitokezeaje?
Mjamaa tu kwa hiyo kanisa ambaye alikuwa ni best couple kwa harusi yangu. Huyu jamaa alipoona tumekosana na mke wangu na tumeachana, akakuja akaniambia, Mwangi, we ni mtu ambaye amebarikiwa. Nikihitaji 20,000 unanikopesa. Nikihitaji 50,000 unanikopesa. We umebarikiwa, mbona mnakaa hivi wasiwasi mingi? Akaniambia anataka nikutembeze mahali.
Ako kanisani?
Ako kanisani, best couple.
Akutembeze mahali.
Antembeze mahali.
Twende.
Amenizidi kiumri, amenizidi kipesa, amenizidi kiroho, amekaa miaka mingi kwa kanisa, so namtrust.
Akakupeleka Kamakis.
Akanipeleka Kamakis. Kidogo kidogo akaagiza kuku.
Kuku.
Kuku ikawekwa hapo na sima, tuna enjoy.
Mkakula. Wewe hata hujui chochote.
Mimi sijui chochote.
Twende.
Kidogo kidogo nikaona kumewekelewa mzinga.
Mzinga nini? Bunduki.
Hawa wanajua. Waiter akawekelea mzinga ya Viceroy.
Akaweka mzinga.
Akaweka mzinga. Mimi kwa akaunti yangu nilikuwa na elfu mamia. Na sikuzi zimekaa tu hapo. Maana sikuwa mtu wa mambo, sikuwa mtu wa wanawake, sikuwa mtu wa pombe, mimi nilikuwa tu kwa kanisa hata vile tuliachana na mke wangu.
Fala kanisani.
Ya kabisa, fala wa kanisa. Sasa akaniambia usijali, pombe watu hukunywa hata kwa kanisa, ni vile ilitakangi mingi unakunywa tu kadogo, watu wanakunywanga.
Twende.
Na kumbe ni urongo. Mimi sikuwa najua, ananiambia, mimi nikamwamini. Watu wanakunywanga, hata ananiambia mtu fulani anakunywanga mtu. Kumbe hata ni urongo tu, ni setani kabisa.
Anajaribu kupaka mafuta. Twende.
Mimi nikaamini hiki kitu sio mbaya. Nikaamua hata nigonge kidogo hata mimi nisikie.
Kutoka hapo ukaanza kunywa
Ya, kutoka hapo nikaanza kukunywa. Hiyo kitu ikanipeleka spidi zile elfu mamia, nikakuta niko zero. Nyumba imefungwa, nikajikuta naishi kwa kichaka.
kwa msitu.
Kwa msitu. Hata yeye mwenyewe amejaribu kunifuata, hata yeye ameinua mikono.
Ngoja. Alikuintroduce, sasa wewe mwenyewe anajaribu kukufuata akurudishe.
Yeah. Yeah. Unajua kazi ya satani ni kuharibu, ni kuiba, kuharibu. Sasa alitumia yule.
Anajaribu kukuzuia hauzuiliki.
Yeah. Sasa mimi niko mwisho, sizuiriki, akaniondokea, akasarenda. Sasa mimi na kichaka yangu nikaenda kukaa na chokora kule na wakora wa mananasi kule Del Monte.
Ulijuaje hapa?
Hapa ni rafiki tu aliniambia, akaniambia, Mwangi, mahali umefika wewe, ukitaka vizuri tembea kwa Bishop Muturi. Msichana mwingine rafiki yangu watu kulikuwa naye hapa MKU. Akaniambia vile nakujua na maisha ile unaishi, ai tembea kwa Bishop Muturi.
Na maisha ile unaishi? Oh.
Hapo ndio tunatorokeanga. Aliniambia na Kikuyu. Unajua Kikuyu itatoa vizuri.
Ewe sema.
Kuu nikuo turagira twakinya mwisho.
Mtu alikuwa na duka yake na gari na nyumba.
Yeah. Yeah. Yeah, sasa nasimamiwa chakula.
That's the liar. That's the devil. Unaomba chakula.
Naomba chakula. So sasa akanifuatilia na vile nilikuja hapa juu sitaki nimkosee, nikakuja tena sasa kuja hapa nikaanza kufunguka macho, kufunguka macho, kufunguka macho, kaanza kufunguka macho, nikaona haya, kumbe naweza fufuka, kumbe kuna uwezekano nirudi hata zaidi.
Macho.
Sasa vile nimekuja huku sasa nimeanza kuona maono mengine kubwa hata kuliko ile kiwango nilikuwa.
Yes.
Naona hiyo sasa juu hiyo kukufuata ile sasa ulinipatia, si unaona ndio hiyo kuna.
Sasa unaweza ukavaa. Naona uko sawa.